Mmetujia na mmetueleza, ndiyo
Lakini limethubutu neno la adhabu juu ya wale waliokukanusha.
hapa linathubutu neno la kwamba sisi tayari tukiwa duniani hatukuwasikiliza. Sasa inakuja adhabu. Sasa leo ni siku ya adhabu. Endelea.
Lakini imethubutu neno la adhabu juu ya wale waliowakanusha,
Ndio juu ya wale waliokanusha maneno ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
nao ndio sisi.
Nao ndio hao ambao tunawaeleza leo katika dunia. Endelea.
Itasemwa, ingieni milango ya jahanamu
Ndio sasa hapa milango tayari imefunguliwa, walinzi wamepewa amri na Mwenyezi Mungu, inafunguliwa milango, kisha jamaa wanastuka sasa kuona joto linalotoka katika moto wa Jahannam. Baada ya kustuka, wanaambiwa wewe Jackie Shiraki, ongoza wenzako, wewe ongoza wenzako, ingieni, kasirikeni, lakini ingieni. Wakati mkiwa duniani mnaelezwa, walisimama watu wakawaeleza kwamba Uislamu ndio haki, mkawapinga na mkabisha. Sasa leo sio siku ya kukasirika, leo ni siku ya kuungua. Ingieni katika milango ya moto. Endelea.
mkakae humo.
Nyinyi sasa ndani ya moto, ehe,
Basi ni ubaya ulioje wa makazi wanaotakabari.
hao waliokuwa na kiburi katika dunia sasa wanatengenezewa makazi yao, kwamba nyinyi sasa mtaungua mwanzo mpaka mwisho. Haya ndiyo makazi yenu. Leo tunawaita jamaa, ingieni katika Uislamu msalimike. Wanasema hapana, sisi tuna dini zetu. Lakini baadaye sasa watakuja tukumbuke hawa katika 15:1 kitabu cha Qur'ani. Hao baada ya maisha haya tunawaita kwa upole sana, sisi hatufaidiki na nyie, nyinyi hamfaidiki na sisi, lakini ukiingia katika Uislamu basi faida utaipata. Sio Uislamu utapata faida, wewe nafsi yako itafaidika. Leo tunawaita kwa huruma yetu, wakina Messi, ingieni katika Uislamu, wanatuangalia tu. Ingieni katika Uislamu, wanatukodolea macho tu. Ingieni katika Uislamu, sisi tuna dini zetu. Ingieni katika Uislamu, sisi tuna Yesu wetu. Ingieni katika Uislamu, sisi Yesu ndiyo njia. Matatizo kibao. Sikilizeni Mwenyezi Mungu anawaambiaje.
Inasema mwalimu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, mara nyingi wale waliokufuru watatamani huko motoni.
Ndio, asante. Ndio, subiri sasa. Wakati huo ni too late. Yaani wewe unakumbuka shuka wakati tayari kushakucha. Baridi lote la usiku ulikuwa ukiumia tu. Leo unaikumbuka shuka wakati kushakucha. Lakini watasema lau, watajuta hawa wakati wakiwa motoni wakiungua, wakipinduliwa ngozi zikawekwa, zikababuliwa zikawekwa ngozi zingine, wanachomeka mwanzo mwisho. Watajuta sasa wakiwa ndani ya moto, wanajuta, wanasema laiti tungekuwa tunayakumbuka haya wakati tulikuwa duniani, sisi tungekuwa Waislamu. Wakati huo mshachelewa, mnaungua katika moto wa Allah, mnaungua kwa sababu mlikataa Uislamu, mnaungua kwa sababu walikujieni waonyaji, mnaungua kwa sababu hamkutaka kusoma sira ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakiwa motoni wanasema laiti kama sisi tungekuwa Waislamu tungekuwa duniani leo, tusingechomeka sisi huku motoni. Lakini wakati huo ni too late, watu washaingia katika moto. Tunawaambia kwa lugha safi, kuwa ni Waislamu. Kwa nini? 70 na ngapi hiyo? 39. Nenda 73 hapo hapo. Sina tabu, naona anaitwa nani? Messi ananiangalia kwa umakinifu sana, kwa utulivu kabisa. Ndio mimi bwana. Jina wewe unalo, namba ndio huna. Piga hata saa 8 usiku nitachukua, lakini chunga wakati mama watoto naye ndio hivyo. Inasemaje hiyo?
Inasema baada audhu billahi
Ngapi unasoma?
39:73 na waliomcha Mola wao
Atwende. Ehe. Hapa sasa Allah anawabagua watu wake bana. Wacha Mungu, sio wachao. Sio wachao Mungu. Mungu anawateua watu wake sasa. Hawa Ni waliokubali Allah tabaraka wa taala, kisha wakakubali Qur'ani kwamba ni maneno ya Allah, kisha wakamkubali Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakayakataa yote Mwenyezi Mungu aliyowakataza, kisha wakafuata yote Mwenyezi Mungu aliyoamrisha. Hawa wanaitwa wacha Mungu. Allah anawaambiaje? Twende.
Na waliomcha Mola wao watapelekwa peponi
Ndio hawa watachukuliwa sasa, watapelekwa ndani ya pepo, peponi. Endelea.
makundi makundi,
Hawa pia watakwenda makundi makundi. Endelea.
mpaka watakapoifikia wataingia tu na wataikuta milango yake.
Rudia tena we.
Mpaka watapoifikia
Wakati tutakapoifikia pepo ya Allah, ndio hii iko mbele yetu, ndio
wataingia tu na wataikuta milango yake.
hapa inateuliwa sasa. Wakati waliokufuru wakipelekwa katika moto, hawa wanakuta milango imefungwa, joto linatoka kule, wasistuke, milango imefungwa. Lakini baada ya kufika tu katika eneo la tukio, malaika wanaamrishwa na Mwenyezi Mungu, fungueni milango ya Jahannam. Inafunguliwa, jamaa wanaanza mmoja mmoja ndani ya moto. Oh, ingia, twende, sijui mama yangu, wewe tupa nani, tupa nani, mnatupa ndani ya moto. Lakini Waislamu alhamdulillah, sisi tukifika pale milango tayari iko wazi, harufu ya pepo unaisikia kabla hujafika katika maeneo hayo. Hawa ni wacha Mungu, sio wacha Mungu. Endelea na aya inasemaje?
Nina kusema mwalimu,
Wewe Saidi leo nagusa tu, ehe.
milango yake imeshakufunguliwa
Milango ya janna iko wazi, endelea.
na walinzi wake watawaambia,
Walinzi wa kuchunga janna watawaambia waumini, watawaambia nini?
amani juu yenu,
Kwanza watatusalimia assalam alaikum. Peponi, motoni nani anawasalimia? Motoni hakuna cha salamu nyie. Sisi kabla hatujaingia pale tunatakiwa amani na malaika wa Allah wanatusalimia assalam alaikum. Endelea. Ehe.
amani juu yenu, furahini,
Yaani nyinyi Waislamu, nyinyi waumini nyie, amani iwe juu yenu. Lakini juu ya amani hii iwe juu yenu, kwanza tunawabashiria sisi malaika kwamba leo ni siku ya furaha kwenu. Wakati huo Waislamu nyuso za bashasha, kile Mwenyezi Mungu alichokiahidi tuahidi tunakiona kwa macho. Waislamu wanatabasamu wakiwa na umri safi, umri wa furaha. Wanaambiwa na malaika, kwanza tuwape bishara njema nyie, tuwape bishara nyie waumini, kwanza furahini, endeleeni kuwa na nyuso za bashasha wakati mnataka kuingia katika janna ya Allah tabaraka wa taala. Wewe unafikiri haya yangekuwa katika Biblia haya, Stefano ungemwambia nini leo? Yaani yapatikane maandiko kama hayo ndani ya Biblia, kelele ya Stefano leo, lakini hakuna. Wanabashiriwa waumini kwamba sasa nyie mtaingia katika janna, furahini katika yale Mwenyezi Mungu aliyoandalia. Endelea.
ingieni humu mkae milele.
Hapa ndani ya janna ni maisha yasiyokoma, maisha ya milele. Unapoingia ndani ya janna ni maisha yasiyokoma, maisha ya furaha mwanzo mpaka mwisho. Haya ni kwa ajili ya Waislamu peke yao. Wengine wakikasirika waumie tu, wakifura wafure kama mandazi, lakini Waislamu peke yetu kwa raha zetu tunabashiriwa na Allah. Wananiangalia vizuri, niangalieni sana. Endelea na aya inasemaje?
Endelea kusema mwalimu, nao watasema
Safi. Na sisi Waislamu baada ya kuingia katika janna ya Allah tuna maneno sisi tutayatamka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutasema maneno, tutasemaje sie? Ehe.
sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu,
Kwanza tunakushukuru ya Allah Tabaraka wa Taala kwa neema hii kwanza ya kutuingiza katika janna. Kuna vitu ambavyo macho ya kibinadamu tukiwa duniani hatujawaiona. Leo tunafurahi kuona vitu vizuri ndani ya janna. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika hili. Endelea.
Sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu ambaye ametutimizia ahadi yake
Safi. Hii ahadi alituahidi tukiwa dunia, tukiwa ndani ya dunia alituahidi kwamba afanyaye vitendo vizuri akiwa mwanamme au mwanamke naye ni Muislamu, Mwenyezi Mungu atamuingiza katika janna. Sio amemuingiza, atamuingiza. Kwa hiyo ilikuwa ni ahadi Mwenyezi Mungu. Ulichukua ahadi hii baina ya Waislamu na wewe Mwenyezi Mungu ulituahidi, lakini yale uliyotuahidi leo tunayaona kwa macho, leo tunayaona kwa macho. Alhamdulillah Rabbil alamin. Sifa zote njema ni zako wewe Mwenyezi Mungu, na ile ahadi uliyotuahidi leo tunakwenda kuipata ahadi ambayo Wagalatia wangetamani na wao tuungane na sisi, lakini kwa sababu walikukana wewe Mwenyezi Mungu, wakaikana Qur'ani, wakamkana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo sasa waingie katika moto waendelee kuungua. Lakini Waislamu alhamdulillah, ahadi uliyotupatia tumekumbana naye. Endelea.
na ameturidhisha ardhi ya huku peponi.
Asante.
Tunakaa katika mabustani haya popote tupendapo.
Haya ni mabustani ambayo tumeandaliwa na Allah. Popote tunapotaka kwenda ndani ya janna, ruhusa. Yaani unaangalia kule mbele unaona hapana, macho yamependa kule, unaenda kule mbele. Baadaye kule unasema hapana, kule kushoto kunapendeza. Yaani unazunguka ndani ya janna, mahali unapopenda unaenda kufurahi, unaenjoy, kwa sababu tayari ni ahadi ya Allah, amewaahidi Waislamu. Endelea.
Basi ni malipo mazuri yaliyoje ya watendao mema.
Haya je, ni malipo mazuri yaliyoje kwa wale waliotenda matendo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo jamaa zetu wako upande wa pili, mvuke na moshi, wanababuliwa ngozi zao, wakiendelea kuungua. Waislamu tunakula kuku pamoja na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. 96, 98. Wacha nianzie aya yake ya 5 niwatie kiburi hao. 98, twende aya yake ya 5.
Nana nasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Twende.
Bismillahir rahmanir rahim.
Wewe nimeanza 5.
Amewafanya miungu wote
Wewe 90 na ngapi?
8
98. Eh?
8 5
98 5. Panda moja.
Nianzie moja.
Twende moja.
Nasema sad na hapa kwa Qurani hii
Ehe. Sura ya 98. Kukosea hapa hamna. Hapa kukosea hamna. Sura ya 98 inaitwa Suratul Bayyina. Nikataka nianzie 5. Ako sawa?
niko hapo mwalimu.
98.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende.
Wale waliokufuru
We panga ndio mzee, lakini makali ni yale yale. Panga ni mzee, lakini makali ni yale yale. Nilikuwa nataka 98. Hapo nipo sasa. Piga maneno hapo. Inasemaje?
miongoni mwa watu wa kitabu
Kuna makafiri waliokufuru miongoni, sio wote, miongoni mwa watu wa kitabu. Endelea.
na washirikina
Pia sio makafiri peke yake, pia wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu wanaingia katika kundi hili. Allah anawaambiaje? Twende.
waliotoa ahadi
Wamefanyaje?
kuwa hawataacha walionayo mpaka iwajie hoja iliyo dhahiri.
Ndio. Ehe. Tunapowaambia sisi bana, kuweni Waislamu, wao wanasema hatutoacha mila tulizozizoea, bado tutakuwa na dini zetu mpaka itakapowajia haki. Hapa ni too late, washachelewa. Allah anawaambiaje? Twende.
Inasema mwalimu,
We leo nagusa Qur'ani tu, leo sina tabu na mtu mie, wakinisukuma kwa Biblia tutakwenda, lakini leo natambaa ndani ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala, sina kifua. Inasemaje?
hawataacha walionayo mpaka iwajie hoja iliyo dhahiri
Hawatawacha walionayo mpaka hoja zilizo wazi ziwajie jamaa zetu hawa. Inasemaje aya?
ya kuonesha upotofu wa dunia hiyo.
Ehe.
Naye ni mtume aliyetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametoka kwa Allah tabaraka wa taala. Endelea.
Naye ni mtume aliyetoka kwa Mwenyezi Mungu anayosomea kurasa zenye kutakaswa, ndani yake humo zimo sheria madhubuti, wala hawakutengukana, hawakufarikiana wale waliopewa kitabu ila baada ya kuwajia hoja hiyo waliokuwa wakiitaka, wala hawakuamrishwa ila kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kumtakasia dini,
Upo safi, asante. Endelea. Ehe, safi, ndio. Endelea. Ndio, asante kwa kumtakasia dini. Endelea.
wawache dini za upotefu na wasimamisha sala na kutoa zaka.
Ndio. Ehe, ndio.
Hiyo ndio dini iliyo sawa,
Hiyo ndio dini iliyo sawa.
nao wameikataa.
Wamekataa Uislamu jamaa zetu, kiburi tu, wanakataa Uislamu mchana kweupe, na kama wanakubali Qur'ani ionekane uongo. Mpe Jacques Chirac ndio alitangulia hapo. Amani ya Mungu iwe pamoja nao.
Nawe pia.
Asante sana. Siku wiki mbili tatu hivi hatujaonana katika nyanja hizi, sio mzima we,
Ndio mashughuli. Mashughuli. Nashukuru.
familia.
Wako salama pia.
Asante sana, naona uko hapo umetulia.
Ndio nakusikiza.
Asante sana. Unasikiza kwa uzuri, kwa ubaya?
Ako uzuri.
Kwa uzuri tu. Kauli mbiu, Waislamu peke yao peponi,
Nimesikia ukitoa andiko.
sio moja, nimetoa mengi.
Umetoa mingi.
Waislamu wapi?
Wanaenda peponi.
Asante sana. Hii ndio kauli mbiu. Lakini hawa Waislamu tayari Mwenyezi Mungu amewaandalia pepo, sawa eh?
Ndio. Ndio.
Sijui jamaa zetu nyinyi mko na mpango gani katika dunia hii ya Allah?
Naweza uliza swali hapo hapo tu.
Hayo uliza hapo hapo.
Tunaona Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Maana si kila Muhammad ni sallallahu alaihi, hata huyu hapa si ni Muhammad. Atajua huyu mtu aseme sallallahu alaihi wasallam, huyu ni Moha, sio?
huyu ni Moa.
Lakini wewe unamkusudia nani? Wewe unamkusudia nani wewe?
Naongelea mwenye alipatiwa Qur'an.
Mashallah, ukimtaja huyo, hebu ongeza mawili matatu, sema sallallahu alaihi wasallam. Huyo ukimtaja ongeza hiyo. Huyu Moha tena naye kwa hilo
Hiyo inamaanisha nini swali?
inamaanisha rehma za Mwenyezi Mungu na amani ya Mwenyezi Mungu iko juu ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Oh, asante sana kwa kunikumbusha hiyo.
Hilo huku analo hilo hiyo miaka yote,
Nimejua tu, nasikiaga tu mkisema, nasikiaga tu mkisema.
yaani ukisikia sallallahu alaihi wasallam ni kwamba rehma na amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu ya Nabii Muhammad. Hiyo ndio Kiswahili chake.
Oh. Sasa
Chukua hiyo kwanza, nenda naye nyumbani, kawaambie familia,
nimeishika mimi. Sawa sawa.
ama kanisani Jumapili.
Nitawaambia pia.
Kanisani we umtaje Muhammad, halafu utamke kwa ulimi wako mbele ya bishop, mbele ya buruda, mbele ya shemanzi, wazee wa kanisa wako pale, wanalika wamekaa pale mbele, unamtaja Muhammad kisha unasema sallallahu alaihi wasallam kanisani.
Nitawaambia.
Labda wewe huna maiki
Kwani nikimtaja hivyo nini itafanyika?
pale kanisani, kwanza watastuka,
Hawezi stuka. Huwa nawapigia hii story.
au sio?
Huwa nawaambia.
Sasa wewe usifanye hivyo peke yako, ungetuita sisi Jumapili moja, kisha tukapatia dakika 15 tu, tukakaa pale mbele, mkanikabidhi chombo kama hiki, halafu msomaji wangu awepo kama vile dakika 15, kisha mturuhusu tuondoke.
Huwa
Kama kanisa hatujaligawa mara tatu. Kundi la kwanza litabaki kwa sababu ya maslahi ya kanisa, la pili litaheshimu mchungaji, la tatu tutaondoka nalo.
Tunaweza fanya hivyo, na tukifanya hivyo pia mimi naomba uniruhusu tu kwa msikiti.
Aha.
Nikuje na Biblia na msomaji wangu.
Ndio. Mbona hakuna shida, msikitini unaingia tu.
Afanye hivi.
Lakini pia wewe kutawadha unajua.
Mimi si nimetawadha mara nyingi hapa.
Umetawadha mara nyingi. Mama watoto si unaye?
Ndio.
Mnafanya jambo kubwa.
Lazima.
Kisha uingie msikitini bila kuoga.
Sinaoga.
Mpaka uoge tukuonyeshe namna gani ya kuoga.
Uone nikikuja hapa nimeoga, ile ni kunawa tu masikio hata mkono.
Hakuna ile kuoga kule kuoga kabisa kwenye sheria na shuruti.
Ngoja nikuulize.
Uliza swali kwa mada.
Oh, acha nirudi tu kwa mada.
Rudi kwa mada.
Acha nirudi.
Rudi kwa mada.
Nimesikia ukisema Muhammad
Ndio.
ama Waislamu wataenda peponi.
Sio mimi bana.
Andiko.
Mimi sijaisema hivyo.
Qur'an imesema
Asante. Na Qur'ani ikisema ni kauli ya nani?
ya Allah.
Kwa hiyo nani kasema?
Imesema na Allah.
Sio mimi.
Ndio.
Mimi nimenukuu yaliyosemwa na nani?
Na Allah kupitia kwa Muhammad.
Asante sana. Yaani leo uko kumbe siku ya jua wewe unakuwa mzuri sana.
So imeandikwa kwa Quran
Ndio.
Waislamu wataenda peponi.
Safi.
Na hao wengine watachomwa. Kwanza nimesikia ukisema wakati mnakula kuku, hao wengine watakuwa wanachomeka.
Watachomeka wapi huko wanachomekea?
Watakuwa wanachomekea Jehanamu.
Jehanamu. Asante sana.
Na huyu Muhammad si anasema ajui pale anaenda. Muhammad.
Sio hajui mahali anaenda.
Inakuwa, hebu nifungulie Quran 46
Haya toa.
46:9.
Sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyie, sijui anakwenda huko. Wewe mimi nitakuacha huko. Dakika ngapi zaidi mwanangu wewe? Unanipa 5 sio? Nikupatie 5. Jamani. Wacha itafute mwenyewe. Mahali alipoiweka ataitafuta. Umepata?
Mwalimu tusome.
Msome.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Saidi unanipa dakika ngapi wewe?
Bismillahir rahmanir rahim.
Maiki, soma aya inasemaje?
Sema,
Saidi nipe dakika 40 nifagie hapo twende.
sema mimi si kiroji mpya,
Aha. Wewe rudia hiyo maneno, si hujaweka vizuri.
mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi
Safi. Asante. Muhammadi anasema sijui nitakavyofanywa mimi
wala mtakavyofanywa nyinyi,
wala mtakavyofanywa nini.
sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu.
Asante sana. Mpe ndio hiyo.
Sasa Muhammad ni mtume amekuja kuwaletea ili habari kutoka kwa Allah.
Ndio.
Na yeye huyo mtume wenyu anasema ajui kitu atafanywa na ajui pia kitu yenyewe mtafanywa.
Ndio.
Aya, alafu unaona wewe unasema wakati unasema unakula kuku, ngoja hebu nifunguliage na 1971.
Wewe ngoja kwanza.
Tunaendelea.
Usikimbie hiyo haya. Usikimbie hiyo. Sio unaitegemea hiyo. Mimi nataka nikuburuze na hiyo hiyo. Irudie tena.
Tufanye hivi.
Hatukimbiani hapa.
Hatukimbiani.
Hatukimbiani. Wewe katika hiyo unasemaje?
Idris, naomba leo nipatie tu hata dakika mbili nitoe aya zangu zote.
Ndio. Nikupe mbili. Ukitoa zote utanichanganya.
Ni mbili tu, mbili tu. Aya zangu ni mbili tu.
Toa.
Natoa hizi mbili, alafu nakuachia sasa wewe ueleze zote.
Jamani. Toa mbili.
Acha niziweke zote nizishikanishe.
Hebu kwanza Waislamu mkono juu. Shikanisha kama trailer ama SGR kwa Waislamu. Kuna dada namuona amependeza sana pale nyuma. Messi. Messi utakuja pande hii. Klasi yako iko hapa. Aje tu akalie pande hii Messi. Tulia tu kiti kimoja kwa Messi. Klasi yao dada Jo. Klasi yao hawa iko pande hii, wako secondary junior, sio? Kuna uji wenu mnaletewa hapa. Uji. Waislamu mkono juu. Waislamu tunaomba viti. Tunaomba viti. Toa aya hizo wewe. Haraka haraka namuona Osama yuko hapa. Mimi ni wa alaykum salaam Sheikh. Aya, zaidi. Aya, shikanisha hizo aya wewe kama trailer. Haraka haraka kisha nimpishe zaidi.
Haya.
Jana nilimdhulumu, juzi nilimdhulumu. Leo itakuwa sijamtendea haki. Na dakika 20 ikifika na 45 Saidi njoo inasemaje?
Idris, unajua wewe unakuwa mwalimu mzuri lakini unafundisha kwa utaratibu.
Naam. Sana.
Sasa nataka unifundishe hii kwa utaratibu.
Asante.
Umesema sisi tunaenda peponi. Tunaenda kuchomwa.
Wakina nani hao?
Sisi wengine wenye hatufuati Quran tunaenda jehanamu.
Mnaenda wapi? Asante.
Wakati mnakula kuku.
Asante kwa kukubali hilo. Kwa hiyo tayari tunamuona mtu wa jehanamu hapa mbele yetu, sio?
Nimekubali. Kwanza naomba.
Asante sana.
Nikuwe namba 1 hiyo siku. Sasa huko huko pali Qurani inasema
Kuingia wapi? Wapi? Haya, twende.
haya, hiyo andiko tumetoka kusoma saa 46 verse 9.
Naam.
Muhammad anasema ajui aendako na wala ajui pali nyinyi mnaenda. Na yeye alipatiwa kitabu. Sasa yeye ni mtume mwenye ametumwa na Allah na amekuja, alafu anatuambia mimi sijui pali naenda wala pali nyinyi mnaenda.
Naam. Naam. Ndio. Aha.
Tena ukisoma hii 1971 verse 72, wacha isome usikie kitu anasema.
Ndio. Haya, soma. Wewe shikanisha haraka haraka.
Naomba aishikanishe na maelezo.
Ndio. Ashikanishe na maelezo. Anaitwa Jaki Shiraki.
Inasema
Wewe umenikuta leo nikiwa nimetulia vizuri sana. Tutakuwa na ubomoaji sio wa kawaida hapa. Twende sasa, Twende.
inasema mwalimu, Bismillahir Rahmanir Rahim, wala hapana yote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia, wala hapana yote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia.
Asante. Ila hebu rudia tena. Ehe. Ehe.
Hiyo ni hukumu ya Mola wako ambayo lazima itimizwe.
Safi, safi. Hebu mpe Jaki. Lete maneno.
Nataka tu ataendelea, lakini inasema lazima mtafikia hiyo hukumu ambayo ni jehanamu, lazima mtaifikia kwanza.
Ni kufikia ama kuingia?
Lazima hata kama mtaingia, mfikie, muingie wapi?
Kwa mujibu wa aya hiyo ni kufikia ama kuingia?
Itatueleza inaingia, mnaingia.
Haya, twende maelezo. Maelezo yake Jaki Shiraki.
Wacha isome 71 na 72 alafu maelezo.
Alafu ushikanishe, sio? SGR hiyo mabehewa. Haya, shikanisha twende.
Na inasema 72, kisha tutawaokoa wale waliomcha Mungu na tutawaacha madhalimu humo wamepiga magoti.
Ndio. Ndio. Asante.
Inasema maelezo, na enye viumbe, hapana yote kati yenu ila atahudhuria hapo.
Aha. Now. Ndio.
Muumini atauona moto na atapita, na kafiri atatumbukia.
Aha. Ndio. Rudia tena.
Muumini atauona moto na atapita, na kafiri atatumbukia, atatumbukia.
Ehe. Safi. Kafiri atafanyeje? Hebu Waislamu mkono juu. Teremsheni. Makafiri naomba tunyoshe mikono. Ikiwa wewe ni kafiri, nyosha mkono. Angalia tena. Angalia tena. Amenyosha sio? Huyu hapa huyu. Hebu simama kaka. Hebu simama, njoo kabisa. Njoo kabisa kelele. Huyu sasa hafichi bana. Hafichi dhehebu lake. Dhehebu lake liko wazi. Kumbe unaitwa nani? Unaitwa?
Dalala.
Cheo chako wewe ni sio kafiri?
Mimi kafiri, mimi ni kafiri.
Eh? Haya, kafiri wa kwanza huyu. Ametangaza mchana jua ikiwaka upande mmoja kwamba yeye ni kafiri. Haya, maliza basi, ehe. Mpe Jaki.
Ana.
Jitetee kaka.
Mwalimu, sasa Allah anasema yani lazima mtaingia huko.
Ndio. Lazima imewekwa hapo.
Kisha atawatoa.
Lazima iko hapo.
Si ni lazima tu mtaingia.
Lazima iko hapo ama wewe ndio unaweka?
Sawa, sawa, acha tutoe lazima.
Toa lazima.
Mtaingia.
Wapi?
Kwa hivyo nikuulize, si jehanamu.
Tutaingia wapi? We, rudia tena haya.
Haya mwalimu.
We, usitake kuweka vitu ambavyo ni kufikia, sio kuingia.
Haya. Wacha nirudi chini nikuulize, wataenda wapi?
Urudi chini eh? Ulikuwa juu. Wakina nani?
Hao Allah anasema wataenda wapi hao waumini?
Wakina nani? Waumini Saidi.
Wataingia wapi?
Saidi. Waumini sasa wataenda wapi? We mtoto we. Nampa sasa mwenyewe. Leo mimi natulia pale nakula njugu za shilingi 40. Wacha nimpe Saidi. Saidi huyu tushamalizana. Swali anaweka jepesi tu. Ikiwa wao wamekubali hadharani kwamba ni watu wa motoni, tayari tiketi zao kila mtu anayo ya kuingia wapi? Motoni. Anauliza sasa, nyinyi waumini mtaenda wapi? Kitu hicho Saidi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mwanzo naanza na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha na kumtakia rehema na amani mwalimu kiongozi wa umma na si mwingine bali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muulizaji swali, ningeomba uchukue maiki kwanza. Amani ya Mungu iwe nawe.
Nawe pia mwalimu.
Amini mwanafunzi, usinipe cheo ambaye si cha kwangu.
Hapo pale umesimama wewe ni mwalimu.
Kusimama si hoja, hoja ni kupima kilicho ndani ya kichwa.
Ndio.
Kwanza Jack, nikushukuru sana kwa kuweza kufuatilia sana kusoma Qur'an. Na juzi Hapa tumechangisha pesa ya kuweza kununulia watu kama nyinyi Qur'ani za kusoma, na ya kwako niko naye hapa.
Nashukuru. Oh, sasa taikujia.
Sio utaikujia, unapewa saa hii.
Wailete basi.
Asubiri hapo, usiwe na haraka kama uji ulio jikoni. Nimeshangaa sana na Jack ukitoa katika 46:9 kisha ukaiwacha juu juu. Ukakuja ukatoa Qur'ani sura ya 19 aya yake ni 71 72 ikabakia vile vile. Ukataka wapige mchuzi, wakasema kwamba waumini sasa watakuwa wanaingia wapi? Si ndio swali lako?
Ndio.
Sasa angalia waumini ndiye hawa. Mpe maiki 43:68 Qur'ani. Alafu tukimaliza na utuambie nyinyi mtaingia wapi.
Sema mwalimu.
Soma.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Ehe. Ndio. Sawa. Safi.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustani, yani peponi, nyinyi na wake zenu.
Ndio. Ndio. Wapi? Ndio. Nipigie mwalimu 40 40 nimpe zawadi ya pili. Alafu tukimaliza nirudi kwako. Na rasi na kuomba usianze kutiana pachuo kwa sababu nitakujia kwako na utanyolewa bila maji. Nawe nitakujia na B52. Yana hapa ni 4 wheel drive.
Nasema mwalimu.
Soma 40 40.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Sawa. Safi kabisa. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Mpe. Brother, Qur'an inapozungumzia waumini maana yake inazungumzia sisi Waislamu, sawa?
Ndio. Ni sawa.
Aha. Qur'an inasema sisi Waislamu tutaingia wapi?
Mtaingia peponi.
Sasa nirudi kwako kidogo kabla hizi aya mbili ulizotoa za kwanza. Wewe kama Mkristo mmeahidiwa mnaingia wapi?
Asante. Sasa mwalimu,
Ni saa 11:30.
najua hata iko na masekunde kadhaa.
Haya.
Mwalimu, unaona mimi wakati nilikuwa naweka swali yangu ndio tusitoke kwa haya, alikuwa amesema hao wanafuata Muhammad na yeye ni Muislamu na wataenda peponi, na sisi wenye tunafuata, hakutaka kutaja, lakini najua tu sisi wenye tunafuata wa Yesu
Ndio. Ndio. Hebu jipange vizuri kwa sababu nakuona.
najipanga, sisi wenye tunafuata Yesu,
Ama nataka nikae kama Kipchoge?
we kaa hata want your marks.
Aya, sawa.
Sasa sisi wenye tunamfuata, maana hatuna hii kibali ya kwenda peponi, sisi tutakuwa tunamfuata Yesu.
Mnamfuata nani? Si ndio nikatoa andiko? Enyi mliamini Waislamu waliomwamini Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad wataingia peponi. Ukaingia cha kike tena mkenge kabisa. Ukasema wewe unayemwamini Yesu maana yake Mkristo, sawa?
Ndio.
Haya mwalimu, mpe Biblia kwanza.
Kidogo naomba akiendelea.
Sawa, anakuja. Mpe Biblia kwanza. Mpe Biblia pili. Muongeze Biblia tatu. Jack, zimetosha ama nikuongeze zingine?
Ndio. Ongeza hata zikuwe 15.
Sawa. Katika hizo zote nyinyi mnayemfuata Yesu mmeahidiwa kuingia wapi?
Ndio. Sisi tunaenda kwa Baba.
Mnaenda kwa nani?
Kwa Baba.
Sasa hata Raila alituambia ni baba. Sasa sijui ni baba gani mzungumza.
Hiyo sasa si ni yako tu.
Sasa Jaki, ili nisiwache hapa nyuma kwamba kuna kitu silifiche, ukasema katika Qur'ani sura 46 aya yake ya 9, mpe maiki asome. Huko tushamaliza kwamba Waislamu wanaingia peponi, tena kuna kesi nyingine hapo.
49 ngapi mwalimu?
46:9.
46:9.
Hujui kitakaofanywa wewe. Sasa unakuja unajenga hoja, wanasema Nabii Muhammad hajui. Na kweli, na nitakuonyesha na Yesu pia alikuwa ndio pili, alikuwa hajui kweli.
Nasema mwalimu, sema mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanya mimi.
Sema. Ndio. Ndio. Waislamu leteni hapo viti mbili. Madam kaa, wewe keti. Wewe keti, namalizana nawe nakuja kwako. Alafu Sama ako hapa vile vile amekungoja. Soma.
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi, sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu.
Ndio. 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 Safi. Safi. Mpe.
Anayo
Hiyo aya ukiitoa ulikuwa unataka nini?
Hii aya nikitoa nilikuwa nataka ikuwe hivi. Juu mimi nimesema mimi nafuata Yesu.
Sawa.
Na Yesu kwa Yohana 14:6 nasema mimi ndiye njia ya uzima na ukweli.
Ndio. Sawa, nimekuelewa.
Unaona?
Hatusimaliza andiko. So kwa maana hii wanamfuata mtume, mtume hajui chochote.
Hajui.
Hajui. Sasa kwa nini mtume hajui? Mpe maiki sasa nimtie chuo. Qur'ani sura ya 53 aya ya 3 sasa. Baada ya kuwa Nabii Muhammad alikuwa hajui, baadaye alijua ama hakujua? Wama antiku.
anil hawa. Nasema mwalimu, bismillahir rahmanir rahim, wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake, hayakuwa haya anayosema ila ni wahi, ufunuo uliofunuliwa kwake.
Safi. Ndio. Ndio. Mpe.
Haya,
Jack.
Ndio.
Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Muhammad kwamba yeye nabii hazungumzi kufatana na matamanio ya nafsi yake. Hayakuwa haya anaye anazungumza isipokuwa ni revelation kutoka kwa nani?
Kwa Allah.
Mpaka koje ufunuo kutoka kwa nani?
Yeye alijulia wapi?
Subiri. Alikuwa hajui, lakini yeye hazungumzi kufatana na utashi wa nafsi yake, lazima ngojee ufunuo kutoka kwa nani?
Kwa Allah.
Sasa baada ya kufunuliwa, je, alijua hakujua? Mpe maiki. Qur'ani sura ya 4:13. Mpe kwanza.
Alafu afungua. Oh.
Unataka kutufunza si Qur'ani? Jackie, nakwambia mimi nikikutolea jacket hii, mgongo wangu unaweza fikiria walikuwa wanachoma na waya nyama. Hii ni kichapo. Soma mwalimu.
4:13 inasema mwalimu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Sura Nisa. Ndio. Sawa. Sawa.
Hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu, hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu, na anayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, Mwenyezi Mungu atamuingiza katika bustani zipitazo mito mbele yake.
Ende rudia mwalimu. Ndio. Ndio. Qur'ani Sura Nisa aya 113. Sura ya 4.
113
Unajua nitakaposema wewe wale mnawapenda, unajua hapo utajua haraka kwa sababu kuna mizigo mnapenda. Soma hiyo sura.
Nasema mwalimu, na kama sikuwa ziko juu yako fadhila za Mwenyezi Mungu na rehema zake, bila shaka kundi moja katika hao wangelikusudia kukupoteza, na hao wasingezipoteza ile nafsi zao, wala hawataweza kukudhuru chochote.
Ndio. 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 Ndio.
Na Mwenyezi Mungu amekuteremshia kitabu na hekima na amekufundisha ulivyokuwa huyajui.
Ndio. Mpe. Baada ya Nabii Muhammad kukosa kujua, Mwenyezi Mungu alimteremsha Qur'ani ili kumwelesha ile alikuwa afanye nini.
Ajui.
Kama hujui kitu kisha ukaelimishwa ukajua, utakuwa mjinga tena.
Mwalimu umenifundisha mzuri sasa.
Wewe wacha kuinua mkono hapa, hakuna traffic police.
Ndio hii. Sasa hapa nataka kujua kati ya ile tulisoma akisema ajui na akajua, na hii amefundishwa akajua, gani ilikuja ya kwanza na gani ni gani?
Gani ilikuja ya kwanza? Ndio hiyo sasa inakuja ya kwanza na imkute na huu pia. Mpe maiki 7:14 Yohana.
46 ndio iliteremka kwanza, hii ingine ikakuja baadaye.
Mwalimu huyu ya kwanza iliyotangulia kuja ni gani? Sikiliza. Nisikiliza mimi hapa mwalimu. Gani ilitangulia kuja ya kwanza? Yohana 5:30 ilitangulia kuja hiyo. 5:30 Yohana, hii ilitangulia.
Inasema mwalimu, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumiwavyo.
Ndio. Ndio. Mpe. Brother, andiko lina Yesu anasema mimi kawaida yangu siwezi nikafanya neno lolote, sawa?
Ndio. Ndio.
Kama sikiavyo, sawa?
Ndio.
Baada ya kusikia anafanyaje?
Anahukumu
Anahukumu. Anasikia kutoka kwa nani?
kwa Mwenyezi Mungu.
Na Nabii Muhammad alikuwa ajui, kisha akafundishwa na nani?
Na Allah.
Na ala. Mpe 7:14 sasa nimalize. Yohana.
Ukimalizia
Nikimalizia hapo hapo tamaliza.
wakati tunamalizia. So Yohana ndiye ilikuja mbele ya ile andiko.
Hapa ndio nakuja sasa ndakuonyesha ilitangulia ingine.
Oh.
Yohana 14 inasema mwalimu, Hata ikawa katikati ya sikukuu Yesu alikuwa kuingia hekaluni.
7:14 Yohana.
7:14 Yohana. Ndio hiyo. 14:7 ama 7:14.
7:14.
Hata ikawa katikati ya sikukuu Yesu alikuwa kuingia hekaluni akafundisha.
Sawa. Ndio.
Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma?
Ndio. Mpe.
Anayo.
Yesu alipokuwa kwenye hekalu akifundisha, Wayahudi walistaajabu wakasemaje?
Hakujua elimu.
Sasa kati ya 7:14 na 5:30 gani ilitangulia ingine?
13:36 hiyo Yohana.
Subiri.
Tusome hiyo 13:36.
Subiri kwanza. Yesu anasema siwezi fanya jambo lolote, sawa?
Ndio.
Kama nisikiavyo kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Na hapa 7:14 Yesu alipoanza kuzungumza, kuwafundisha, Mayahudi walifanyaje?
Si hao walishangaa.
Wakasema nini?
Ni vile walisema, ni hao walisema.
Walisemaje?
Haitoki kwa Yesu.
Wewe sitaki nikuite ile jina mbaya, Yusufu tulia. Gani kati ya hizi mbili ilitangulia ingine?
Hiyo 5.
Ya 5 ndiyo ilitangulia. Baada ya hapo 7:14 ikakuja kwamba Yesu anaanza kufundisha elimu aliyofunuliwa na nani?
Ani watu wanasema si yeye.
Ni watu wanasema alipata elimu kutoka kwa nani?
Si yeye. Wewe hata kuweka hajasema.
Ngoja kwanza, Jackie Chirac kuwa mkweli. Yesu alikuwa hajui, hazungumzi chochote, lazima apokee kutoka kwa nani?
Ni Yesu amesema ajui.
Mpe huyo. Rudia 5:30.
5:30. Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo.
Ndio. Ndio. Mpe. Brother, ngoja, ngoja.
Hajasema ajui.
Yesu anasema hajui, sawa?
Hajasema ajui. Amesema hawezi hukumu.
Sikiliza. Nisikilize kwanza. Yesu anasema hawezi fanya neno lote mwenyewe, sawa?
Hawezi hukumu.
Sijasema kuhukumu. Amesema hawezi fanya neno lote mwenyewe, sawa?
Sawa.
Kama sikiavyo ndivyo hukumuvyo.
Ndio. Ndio.
Anasikia kutoka kwa nani?
Anasikia kutoka juu.
Anasikia kutoka kwa Mungu. Baada ya Mungu kusikia kutoka kwa Mungu, akaanza kufanyeje?
Hukumu.
Wayahudi walipoona hayo walistaajabu, wakauliza swali gani?
Hebu tuambie vile umeuliza.
Mimi nitarudia tena.
Rudia.
Yesu alikuwa hawezi fanya jambo lolote, sawa? Tuko pamoja?
Haijasema hivyo.
Mpe arudie brother, anarudia mara ya mwisho kama hujaelewa na kupiga mijeledi 11.
Nasema mwalimu, Wayahudi wakastaajabu wakisema,
Mwalimu, rudi katika 5:30 hii hatumalizi.
5:30. Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
Mpe. Unaposikia mimi nani?
Sawa, ni Yesu.
Mpe. Unataka kujitia ububu ambao na kizio ambao huna. Soma.
Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo.
Ndio. Mpe. Yesu anasikia kutoka kwa nani?
Anasema hizi fanya mwenyewe, akisikia ndo anahukumu.
Anasikia kutoka kwa nani?
Ni sawa kwa Mungu.
Anasikia kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Mpe. Mpe. Mpe.
Nikuulize kitu.
Mpe. Qur'ani sura 53 yake ya 3.
Jack leo amepatikana. 53 aya 3 mwalimu. Wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake, hayakuwa haya anayosema, ila ni wahi ufunuo uliofunuliwa kwake.
Ndio. Ndio. Mpe. Hii Yesu anasema, sikiliza kwanza. Usikimbilia maiki ukawa na kelele kama mkojo asubuhi ukakosa kusikia nilichokuuliza. Yesu anasema siwezi fanya neno lolote mimi mwenyewe, sawa? Kama sikiavyo ndivyo hukumuvyo. Anasikia kutoka kwa nani?
Haya mwalimu.
Mwanafunzi.
Sawa, mi niite hata kipi. Sasa mimi nilikuwa swali yangu ilikuwa tu hapa, ni vile tumeenda mahali pengine. Swali yangu ilikuwa ni hapa kwa hukumu. Na hii hivi ndio vile nataka tu nimalize ndio nipatie nafasi. Naomba some hii 1336 ndio ujue swali yangu, alafu wewe unijibu kwa Qur'ani hivi. Nisomee hiyo 1336 ndio hiyo.
Yaani hao jamaa wakishaelewa wanatafutanga mahali pa kuchomokea.
Inasema mwalimu, Simoni Petro akamwambia, Bwana, unakwenda wapi?
Ndio.
Yesu akamjibu, niendako huwezi kunifuata sasa, lakini utanifuata baadaye.
Ndio.
Hata niendelea. Yesu tu amesema, ameulizwa vile mimi naweza uliza Muhammad anaenda wapi? Na Yesu akasema pali naenda huwezi enda saa hii, lakini baadaye utaenda. Na bado tu kwa hiyo Yohana 14 verse, ukienda mbele hata ndio hiyo tu hapo bado ukiendelea sasa. Anasema yeye ndio njia ya uzima na ukweli, ndio ufike wapi?
Bwana sikiliza
Kwa babake. Sasa nataka Muhammad aseme hivi, pali naenda ni hivi, ama mali nimekuja niwapeleke ni hivi. Si aseme mimi sijui pali naenda.
brother, sikiliza. Andiko uliotoa liko nje ya hoja na mada tunaijadili kwa mtu aliye na ufahamu. Kwa
Tulikuwa tunaongelea peponi, peponi.
sababu subiri, kwa sababu tunazungumza kwa kutokujua, na baada ya hapo ukafundishwa ukajua. Na hii unaniambia kwamba mahali pa kwenda ni topic nyingine tofauti. Ungelichoniambia, niambie hii tumemaliza, tuanze kufuata hii sasa ya kwenda, ni tuanze na wewe, tunatoka wapi na tunaenda wapi? Kama wewe ni mkweli na unaelewa tunachokizungumza, kwa sababu hii huwa tuna stick kwenye topic, kwenye debate, lakini hii hata si analog ni nini?
Umesema mkitoka hapa mnaenda wapi nyinyi?
Sisi tukitoka hapa tunaenda peponi.
Mnaenda peponi.
Wewe ukitoka hapo unaenda wapi?
Mimi ndio hii ndio nilikuwa nakueleza 1446.
Unaenda wapi?
Naenda kwa Baba.
Baba yupi?
Si ndio hii Yesu anaelezea 1446.
1446.
14:6.
Haya, subiri hapo. Sasa kwa baba, hiyo ni hoja nyingine. Osama anakuja, mpe dada nimsalimie.
Haieleweka lakini.
Hiyo baba sasa tunakuja, Osama ndiye mwalimu, ndio huyo ndio mada yake. Dada ujambo?
Jambo.
Vipi hali za kwako?
Nzuri.
Kwa bahati nzuri aitwa nani alafu unaitikia?
Naitwa Brenda.
Brenda. Mashallah, unapendeza jameni.
Asante.
Kuna mtu ashapeana mistari huko ama ndio nijiandae?
Bado
Bado? Tukitoka hapo nione nyuma tendi, sawa eh? Karibu katika dini ya Uislamu.
fanya nini? Asante.
Aha. Hebu dada, unaweza kuwa na swali unaweza kutuuliza sisi?
Niko na swali.
Hebu uliza.
Mimi nataka kujua Mtume Muhammad alitoka wapi, kwa sababu wakati sisi tunajua vitabu ziliteremshwa tatu, kuna Torati, kuna Zaburi na Injili.
Ndio. Ndio.
Sasa sijui Korani ilitoka wapi.
Ndio. Haya, sasa kwanza umekubali vitabu viko vitatu, kisha kuna Taurati, kuna Injili na kuna Zaburi, sawa eh? Sawa. Injili kapewa nani?
Yesu
Tuko pamoja eh?
kwa pamoja, Daudi, Musa,
Zaburi kapewa nani? Na Taurati kapewa nani? Katika Taurati kuna kitabu cha tano kinaitwaje?
kuna kumbukumbu.
Hakuna. Kumbukumbu ya Taurati. Nini maana ya kumbukumbu?
Mimi najua ni mwisho, si ni mwisho ya
Mwisho eh? Mpe maiki. Qur'ani sura 2:21.
Pili ngapi mwalimu?
Mwalimu, andiko liki Osama, andiko likisha jipange na huyu baba. Jipange na baba, unataka kumjibu baba. Baba ni sifa ya uzazi. Sasa ukuja katika uzazi umuonyeshe baba ni nani. Qur'ani sura 2:21.
121.
Safi.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Wale katika ahli kitabu tuliowapa kitabu Taurati na
Ehe. Ndio. Mpe. Madamu katika Qur'ani wametaja kitabu gani?
Torati,
Mpe, endelee.
Injili,
Mpe na gani?
Injili,
Endelea.
Zaburi,
Mpe na gani?
Zaburi,
Emaliza.
wakakisoma kama ipasavyo kukisoma bila kupotoa tafsiri yake wala kutoa hili na kutila lile, au uamini hili Qur'ani wakisilimu.
Ndio. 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 Mpe. Kumbe wale waliosoma walipewa Taurati na Injili na Zaburi, wakaisoma bila kubadili hata nyukta moja. Wanaamini Qur'an, wakafanyaje?
wakasilimu.
Nikikusomea Qur'ani utaiamini
Kama gani?
kama gani? Mpe 3:3 Qur'ani.
3:3 Qur'ani inasema bismillahir rahmanir rahim, amekuteremshia kitabu kwa haki.
Mpe maiki. Huyu anaambiwa nani?
Sijui ni nani.
Hujui. Qur'ani kateremshiwa nani? Hujui. Haya sasa, anzia 3:2.
Nasema mwalimu, Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Sawa.
Bismillahir rahmanir rahim.
Endelea.
Mwenyezi Mungu hakuna aabudiwaye kwa haki isipokuwa yeye, mwenye uhai wa milele na mwendeshaji wa mambo yote, amekuteremsha kitabu kwa haki
Sawa. Ndio. Sawa. Mpe maiki. Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Muhammad kwamba amemteremshia Qur'ani kwa haki, sawa?
Sawa.
Tuko pamoja eh? Sasa angalia Qur'ani ilikuja kufanya nini? Mpe. Endelea.
kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake,
Mpe maiki. Dada, nimekuona ni mzuri sana Kiswahili. Unaelewa vizuri Kiswahili. Nini maana kusadikisha? Nini maana kusadikisha?
Sikushika.
Maanake ni kukubali, kuunga mkono. Mimi nimekuja nyuma mwalimu kusadikisha maneno aliyokuwa anazungumza ama kuendeleza mahali alikuwa amebakia huko.
Nipo.
Kumbe Qur'ani ilikuja kusadikisha, kukubali vitabu vilivyotangulia kabla ya nini? Qur'ani. Mpaendelee.
na aliteremsha Taurati na Injili.
Mpe maiki. Mwenyezi Mungu vile vile bado ndani ya Qur'ani amesema ameteremsha kitabu gani?
Torati na Injili.
Taurati na Injili. Mpe maiki. Endelea.
Inaendelea kusoma mwalimu, zamani ziwe ongozi kwa watu.
Ndio. Ehe. Mpe maiki. Hii kumbe ilikuwa ni uongozi kwa watu, sawa?
Sawa.
Hivi leo mna Taurati?
Tunayo.
Mnayo? Haya, mpe huyo sasa. Wa Makabayo ya kwanza 1:54. Imprimato hiyo. Hata ukitumia African Bible bado zimejichanganya. Wa Makabayo ya kwanza 1:54, alafu nitolee Taurati.
Makabayo 54 inasema mwalimu, 1:54, siku ya 25 ya Kislevu
1:54. Ndio. Mpe maiki.
Ya mwezi wa Kislev, mwezi wa
Tarehe gani hiyo?
5.
Kislev.
Endelea.
mwaka wa 145
Mwaka wa 145. Ukisikia hivi ni mwezi wa 12 tarehe 25. Nyinyi mnadai Yesu kazaliwa. Endelea.
waliweka chukizo la uharibifu juu ya madhabahu,
Waliweka chukizo kubwa juu ya madhabahu. Endelea.
na katika miji ya Uyahudi
Na katika miji ya Wayahudi
kila upande walijenga vimadhabahu vya miungu,
kila upande walijenga vidhabahu vya miungu.
wakavukiza uvumba milangoni pa nyumba na njiani.
Uvumba. Teremka mwalimu.
Na vitabu vya sheria walivyopata walivyorarua vipande vipande,
Mpe maiki. Unaposikia Taurati maanake ni sheria, sawa?
Sawa.
Walipopata Taurati walifanyeje? Walifanya nini? Walirarua, sawa? Haya, mpe endelee.
walivirarua vipande vipande wakaviteketeza.
Ndio.
Mtu yeyote aliyepatikana na kitabu au aliyeonekana anaifuata sheria alihukumiwa kufa kama alivyoamuru mfalme.
Endelea.
Hivyo ndivyo walivyowatenda Waisraeli kwa jeuri, wale walionekana mwezi kwa mwezi katika miji.
Ndio. Ndio.
Na siku ya 25 ya mwezi walitoa dhabihu katika kimadhabahu.
Ndio. Mpe maiki. Dada, kumbe tarehe 25 kitabu cha sheria ambayo ni Taurati walirarua, sawa?
Sawa.
Na waliobakia wamehifadhi kama sisi Waislamu tumehifadhi Qur'ani. Walipopatikana walifanya nini? Walikatwa vichwa. Haya, kama walikatwa vichwa, Taurati ikararuliwa, ikatupwa. Nataka nikuulize wewe, Taurati mnayo?
Tunayo.
Hebu toa Taurati moja tu.
Kwa Biblia iko kuna vitabu tano za Musa.
Aha, cha kwanza
Kuna Mwanzo.
Mwanzo.
Wacha nisome kwa Kiingereza hii.
Kuna Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu na nini?
Genesis.
Kumbukumbu.
Ya Torati.
Nini maana kumbukumbu?
Ni ukumbusho.
Ni ukumbusho. So Taurati hakuna, tulibakia ukumbusha, tunakumbushana, sawa?
Sawa.
Ai. Unalo swali lingine?
Kuna swali lingine.
Uliza la pili.
Swali lingine ambayo niko nayo, mnasema ati nyinyi wakati mnasherehekea hii mmesherehekea hii sherehe ya mwisho, sijui Idi, sijui ni Idi gani, ati mnasamehewa makosa ya mwaka iliyopita na mwaka ujao.
Yaidi. Ndio.
Wapi ndio waliandika tunasamehewa makosa?
Wapi waliandika mnasamehewa makosa? Kwanza siku yenyewe umesema inaitwaje? Haujui.
Mimi sio Muislamu.
Hawe si Muislamu.
Lakini ungeijua siku alafu ndio tukuje tuizungumzie.
Hapana, kwa sababu huo mnasema sasa nitaka kujua.
Unaamini Biblia?
Naamini Biblia.
Mpe 16:14 Kumbukumbu. 16:14 andiko la mwisho ni story lingine bwana.
Inasema mwalimu 16:14 kitabu la Kumbukumbu la Taurati. Nayo utafurahi katika Idi yako.
Mpe na utafurahi katika nini?
Umesema ya kwanza hakuna kumbukumbu. Mbona unasema katika kitabu cha kumbukumbu?
Sasa siko kwenye kitabu chako.
Wewe ndio umeniambia ya kwanza, umesema haipo.
Sikiliza kwanza dada. Sikiliza dada. Mimi nimesoma kitabu gani? Qur'ani, Biblia?
Biblia
Unaamini Qur'ani ama Biblia?
ni Biblia, lakini
Haya, mpe. Sasa mpe asome Biblia. Haya, sasa mpe asome Biblia.
zimejigawanya. Mbona venye nyi Korani zipo mko na sura, lakini sasa kwenye Biblia kama tuko na mwanzo hivyo venye nyinyi mnasema sura, ndio sisi tuko nasema kitabu.
Ndio nasema hivi. Ndio. Vitabu.
Sasa kwa hakika jumla inakuja Biblia.
Inakuja Biblia. Oh, kumbe anajua wakijumuisha pamoja inakuwa inaitwa nini?
Najua inakuja Biblia
Haya, sasa mpe mic. Sasa mpe tusome Biblia.
venye yenye waliteremusha ikakuja ikaitwa nini? Korani.
Qur'an. Sasa mpe asome Biblia.
Ndio yetu pia inaitwa Biblia.
Brother, fungua Biblia. Fungua Biblia. Na wewe usiitishe namba ya simu wewe Yusufu na kuona, usiitishe namba ya simu. Dada, asikujanganyi urasta akupende namba ya simu, yeye atakupoteza. Afadhali unipe mimi. Mimi najua cha najua Biblia, Taurati. Soma Taurati 14:16.
16:14.
16:14 Taurati.
Nayo utafurahi katika Idi yako
Mpe, utafurahi katika siku gani?
Idi yako.
Haya, mpendelee.
wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe walio ndani ya mlango yako.
Ndio. Na nini? Ndio. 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 Ndio.
Siku saba mfanyie Idi Bwana Mungu wako mahali atakapochagua Bwana, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakubariki katika maongo yako yote.
Ndio. Mpe.
Kumbe
Dada, subiri kidogo. Kumbe tunaambiwa kwenye Biblia siku ya Idi tufurahi, tusherekee sisi, watoto wetu na wale waliofiliwa. Walifiliwa?
mimi bado
Bado hajafiliwa, lakini kwa sababu ukiwa jirani lazima nikuite tukakunywe supu hiyo siku, sawa eh? Sasa kidogo tu, kwa sababu wewe ni dada mzuri, mzungumzaji mzuri, tena kwenye kwaya nafikiri tunaweza tukaongoza sana. Tena mimi nitakuwa baba mchungaji, nikifunika macho nikipiga maombi, sadaka inatoka kweli kweli. Hebu imba kidogo tu, alafu tutengeneze huko mbele.
hakuna kuiba, tuko kwa hakuna kuiba, tuko ni mafundisho.
Hakuna kuimba. Safi kabisa. Sasa dadangu,
Wacha nikuulize swali. Hiyo
subiri kidogo. Hatujamaliza hili, unataka kuuliza swali lingine. Tumekubali kwamba,
ni hapo tu, hapo tu, sio kwingine.
ngoja. Tumekubaliana, tumepata kwamba Idi ipo tusherekee, sawa?
Ipo na imetoka kwenye Biblia, sio haijatoka kwenye Korani.
Aha. Imetoka kwenye Biblia, haitatoka kwenye Qur'ani. Haya, sasa swali lingine. Swali unataka kulijua hapo ni nini?
Kwa sababu mmetoa kwenye Biblia.
Haya sasa.
Hamjanisomea Korani, imetoka kwa Biblia.
Haya sawa basi. Sasa subiri. Mimi nina mwalimu wangu mwenye amenizidi elimu. Sawa ye?
Haina shida, haina shida.
Haina shida.
Muilete.
Haya sasa mwalimu njoo. Mwalimu Sama njoo sasa umweleweshe dada yangu ili aelewe Idi maana yake nini na kama imetajwa katika vitabu. Ustadh hadi tafadhali mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu mpe mic huyu madam. Umesema unaitwa nani?
Brenda,
Brenda. Brenda, mimi ni Muislamu, wewe ni
mimi ni Mkristo.
Mkristo. Umeuliza swali, Alhabibi ameingia.
Nimeuliza.
Umeuliza swali na kwa sababu ya muda na naona pia muda unayoyoma, labda kama dakika 3-4 peke yake. Sasa mimi kwa ufupi kabisa, umeuliza mambo ya Idi, sawa eh?
Nimeuliza.
Idi ni sikukuu ya Kiislamu Na ukasema sisi tunasema kwamba tunasamehewa madhambi ya mwaka uliopita na inayokuja.
Iliyopita.
Sawa kabisa. Na mimi naona umejitanda. Sasa nitakuuliza swali moja tu. Hivi ukibeba maji ya kuoga ukaenda nayo mpaka bafuni ukayaacha yale maji nje, wewe ukaingia ndani, unaweza ukaoga?
Ya, sijasikia, rudia.
Narudia tena, ukichukua maji unakwenda kuoga, ukafika bafuni maji ukayaacha nje, wewe ukaingia ndani, unaweza ukaoga maji yakiwa nje?
Rudia. Siwezi, lazima niingie na maji ndani.
Very good. Sasa ukitaka kujua mambo ya madhambi yanavyosamehewa mwaka iliyopita na mwaka inayokuja, hayo ni mambo ya Kiislamu. Ukitaka kujua zaidi uingie katika nini?
Nataka kujua, nifunze nijue, ndio pengine sijui, ndio maana nauliza.
Ndio nasema
Nifundishe nijue.
kidogo tu, kidogo tu. Hii sherehe kwanza kabisa ni mambo mengi. Tunamkumbuka Ismail alivyochinjwa, alivyotaka kuchinjwa na baba yake Ibrahimu, Mungu akamwokoa yule mtoto wake.
Niko na swali.
Uliza.
Haikuwa Ismail, was Isaac.
Unaona sasa, ndio maana nakwambia huwezi ukaacha maji nje ukaingia ndani ukaoga.
Turudi tu vizuri. Wakati Yesu sijakataa, Ismail ni mtoto wa Ibrahim ambaye alikuwa wa mjakazi.
Hebu kidogo, hayo maneno unayapata wapi wewe?
Alikuwa mjakazi kwenye Biblia wakati alikuwa
Kwenye Biblia. Hivi kati ya Ismaili na Isaka nani mtoto wa kwanza?
Oh, of course ni mtoto wa kwanza wa Ibrahim, Ismail, na ni mtoto wa mjakazi.
Nani? Nani? Hebu kidogo. Hebu kidogo. Huyu Ismaili alikaa miaka 13 katika hii dunia kabla Isaka hajazaliwa. Unajua hivyo?
Hawakuandika kwenye Biblia, ndio maana sijui.
Imeandikwa, lakini hatutaenda huko, ni mbali. Haya mambo ya sikukuu ukiyataka, mimi ningekuomba sana uingie katika Uislamu. Kwa sababu gani? Biblia yako inakufundisha hivi, 14:1 Yohana, sikiza inavyosema. Na Jacques Chirac alitoa hilo andiko. Sasa sikilizeni, yoyote yule ambaye si Muislamu anamfuata Bwana Yesu. Bwana Yesu anafunza hivi, tap tap kidogo.
14:1 Yohana anasema, msifadhaike moyoni mwenu,
Ndio. Inasemaje? Tap tap. Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu, muaminini Mungu.
mwaminini Mungu, niaminini na mimi.
Ukishamaliza kumwamini Mungu, muamini na Yesu. Endelea.
Nyumba mwa Baba yangu
Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi huko juu, makao ni mengi kabisa.
mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia,
Kama sio hivyo ningeliwaambia.
maana naenda kuandalia mahali.
Yesu anasema katika yale makao mengi yeye anaenda kuandaa tu sehemu. Hiyo sehemu yenyewe inakaaje? Yesu anafundisha. Ukisoma katika kitabu cha 19:27 Mathayo. Tap tap kidogo mwalimu, nishuke. Sikiza tu mafundisho kwanza.
19 ngapi mwalimu?
27 Mathayo, tap tap mwalimu.
19:27 inasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, sisi tumeacha vyote
Inasemaje? Ndipo Petro akajibu akamwambia, Petro anamwambia Bwana Yesu, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe.
tutakufuata,
Hata wewe Madam Brenda, kama umemfuata Bwana Yesu, hili swali Petro anauliza kwa niaba yako pia. Ikiwa umemfuata Bwana Yesu,
tutapata nini basi?
Yesu, Petro anauliza tutapata nini basi? Je, tungependa kujua majibu ya Bwana Yesu? Sikiza Yesu anavyojibu.
Yesu akawaambia, amin nawaambia
Yesu akawaambia, amin nawaambia
ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi
nyinyi mlionifuata mimi, anazungumza na Petero, nyinyi mlionifuata mimi
katika ulimwengu mpya,
katika ulimwengu mpya, yaani siku ya kiyama,
atapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake,
atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nyinyi nanyi wanafunzi wangu kina Petero
nyinyi nanyi mtaketi Mtaketi katika viti 12
Mtaketi katika vitu 12
mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
mkihukumu kabila 12 za Israeli. Sasa Yesu anatoa shaka kabisa. Wewe kama umemfuata Bwana Yesu, Yesu atakapo siku ya mwisho ataketi katika kiti chake na hawa wanafunzi watahukumu kabila 12 za Israeli. Wanafunzi wako ngapi?
12.
Na kabila za Israeli ziko ngapi?
12.
Kwa hivyo hawa wanafunzi, kila mwanafunzi atahukumu kabila moja la nini?
Kila mtu atahukumu kabila moja moja.
Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mluya na
Hebu kidogo sasa. Kiti cha Mluya cha 13 mwanafunzi wake nani?
Yesu.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Niko na swali bado hujamaliza.
Haya, Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu,
Wa alaikum salam.
Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Dada yetu Mluya ana mwakilishi kwa Yesu.
Yesu atongareni umesahau.
Oh, kumbe kuna Yesu wao.
niko na swali
Unaitwa nani kwanza?
Brenda.
Brenda.
Wakati mwalimu aliuliza ile swali alisoma ati msifadhaike. Yesu anaenda kutuandalia nini? Makao. Obvious ameenda kwa Baba kutuandalia makao. Alishatufunza tumfuate ila alitufunza. Tuombe msamaha, tufike huko, ikifika siku ya kiyama anaenda kutuandalia nini? Makao.
Ameenda kuandalia mahali, si ni kweli?
Ameenda yes, ameenda
Tangu aondoke miaka ngapi saa hii?
ni mingi sana.
Kwa hivyo mpaka saa hii hakupata nini?
Bado siku ya kiyama haijafika.
Hakusema atarudi siku ya kiyama.
Ha?
Alisema ataenda kuandalia mahali, arudi awachukue. Umenipata vizuri eh? So subiri, bado hajarudi.
Bado hajarudi.
Kwa hivyo hakupata nini?
Bado makao iko, lakini bado hajarudi.
Ngoja, amesema naenda kuandalia mahali. Akishamaliza kuandaa mahali, akapata, akasema hapa ni ya Brenda Mkristo, hapa ni ya Abu Jahl Mkristo, hapa ni ya Jacques Chirac Mkristo. Akishapata anafanya nini?
Bado hajamaliza.
Ngoja, akishapata anafanya nini?
Atarudi.
Ndo awachukue, si ni kweli?
Chukue.
Kwa hivyo hajarudi, maana yake hakufanyeje?
Bado anaandaa, anatuandalia.
Bado hakupata.
Venye nyinyi mnaandanga, mbona venye nyinyi mnaandaa sherehe ya nyinyi?
Haya, sawa. Sasa dada Brenda, nikuulize swali ndogo.
Kuna swali uliza.
Wewe ni Myahudi au ni Mluya?
Uyahudi.
Myahudi. Yesu alitumwa kwa Waluya?
Uluye iko bado kwa Uyahudi.
Oh, wewe ni Mluya Myahudi.
Yes.
Oh, Mluya Myahudi. Hebu nisomee Matendo ya Mitume 13:23. Soma hiyo. Soma hiyo. 13:23. Aya, basi tulia basi, tumekuelewa una basi mpya.
Mtu huyo
Katika uzao wake mtu huyo
Mungu amewaletea Israeli,
Mungu amewaletea Israeli nani?
yani Yesu, kama alivyoahidi.
Kama mpe. Ahadi ya Mungu ni kumleta Yesu kwa watu gani?
Israel.
Waisraeli, Wayahudi, si ni kweli?
Ndio.
Wewe ni Mwisraeli,
Mimi ni Muisraeli. Kama na Myahudi namfuata Yesu, mimi ni
Myahudi. Oh, wewe kwa hivyo Yahudi. Sasa sikiliza hii andiko uniambie kama kweli wewe ni Mwisraeli, Myahudi. Joshua 7:12. Yoshua 7:12. Soma Yoshua 7:12.
Inasema Yoshua 7:12.
Inasemaje?
7:12, kitabu cha Yoshua kinasema hivi.
Inasema vipi?
Huyu anasema Myahudi, Mwisraeli, Mwisraeli.
Myahudi, tumsikie sasa. Dada yetu Myahudi.
Inasema
Waxay leedahay Yahuud baan ahay, maadaama Nabi Ciise Yahuud loo soo diray, ayadana Yahuud bay iska dhigaysaa.
yeye ni Mwisraeli, anasema
Sasa wacha tuone kama yeye ni Mwisraeli.
ndiposa
Sikiliza, ye huyu dada ni Mwisraeli, ndiposa
wana wa Israeli
wana wa Israeli
hawawezi kusimama mbele ya maadui zao,
hawawezi kusimama mbele ya maadui zao.
mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu
Ehe, endelea. Kwa sababu hao wana wa Israeli ambaye Brenda ni mmoja wao. Ati nini?
wamelaaniwa, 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 wamelaaniwa.
Ati nini? Ati nini? Mpe. Tunaambiwa wana wa Israeli wamefanywaje?
wamelaaniwa. Wamesema tuangie kisogo.
Wamefanywaje?
Wamelaaniwa, lakini mimi sina.
Subiri wewe, lakini nakuja baadaye.
Wana wa Israeli wamefanywaje?
Wamelaaniwa.
Na wewe ni mwana wa Israeli, sawa?
Wamesema adui
Inasema hivi, rudia tena andiko muonyeshe.
Angalia hii hapa.
Aje elewa, muonyeshe tu.
Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao.
Ehe. Mpe. Ndiposa, wewe subiri. Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele za
maadui zao
mpendelee. Haya, wewe watu wa basi tulieni basi. Kele.
Wana wa Israeli, ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele za adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu
Ehe. Naam. Ehe. Ehe. Wewe sikiliza, hao wana wa Israeli kwa nini wanawapatia visogo wa adui zao? Kwa sababu mpe.
wamelaaniwa.
Wana wa Israeli wamefanywaje?
wamelaaniwa.
Na wewe ni mwana wa Israeli, kwa hivyo umefanywaje?
Wamelaaniwa.
Hata umefanywaje?
Wamelaaniwa.
Sasa ili usilaaniwe, unafaa utoke kwa hiyo dini urudi katika Uislamu.
Wapi ndio waliandika nitoke kwa hiyo dini niingie kwa Uislamu? Nionyeshe.
Kwa sababu wamelaaniwa, nisikize, kwa kuwa wamekufuru wamelaaniwa. Kwa kuwa wamelaaniwa hawawezi kusamehewa mpaka wasilimu. Ushahidi nikupe 9:27 Qur'ani.
Nipe.
Nakupa ushahidi sasa. Hao waliokufuru ambao sasa mashaallah mashaallah, dua dua, Allah ajalie basi yetu iwe ni basi ya kheri.
Yes.
Mashaallah.
9.
Haya, Moyale ni free, watu wa Moyale waende Moyale na Liban coach.
Rasta tulieni, rasta tulieni, tulieni.
Haya. Haya, mashaallah. Haya.
Mashaallah.
Haya, basi yetu ya Liban tuatilie Fatiha. Mwenyezi Mungu ajalie iwe ni basi ya kheri.
Bismillah.
Semeni amin.
Amin, amin.
Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Mashaallah, basi ya kheri. Haya, mwache kupiga kelele sasa. Soma haya sasa.
Inasema 9:27, kisha baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje? Ehe. Sikiliza dada yangu hiyo.
Kisha baada ya haya
Kisha baada ya hao wana wa Israeli kulaniwa,
Mwenyezi Mungu atawasamehe awatakao
Mwenyezi Mungu atawasamehe katika hao Waisraeli waliolaaniwa, katika wale waliokufuru katika wana wa Israeli, maadamu ati nini?
katika wale makafiri, maadamu watasilimu, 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 watubie.
Ati nini? Kisha watubie. Mpe. Wewe Muisraeli, ili Mungu akusamehe, kwanza unafanyaje? Kisha unatubia, si ni kweli? Uko tayari kusilimu sasa?
Kuna swali.
Uko tayari kusilimu?
Bado kabla sijakuja kwa kusilimu, kuna swali.
Swali. Swali yako?
Swali lingine ambayo niko nayo.
Ongea kwa sauti.
Swali lingine.
Ehe.
Unasema Wakristo tunafuata Yesu.
Ehe.
Si kwa Biblia inasema.
Naam.
Yohana 3:6 inasema.
Inasemaje? Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila muaminie asipotee bali apate uzima wa milele.
Hiyo Mungu akamtoa mwanao wa pekee kila mtu bali awe uzima wa milele.
Swali yako?
Sasa sisi tunaamini tusipofuata Yesu hatutapata uzima wa milele.
Kweli usipomfuata Yesu na kumwamini, nasema hivi, usipomfuata Yesu na kumwamini huwezi pata uzima wa milele.
Yesu nakumwamini siwezi pata uzima wa milele.
Na ili muwe Muislamu, sharti ya kuwa Muislamu ni kuamini mitume na manabii ambaye mmoja ni Yesu. Kwa hivyo mtu ambaye atamkataa na kumpinga Yesu, huyo si Muislamu. Muislamu wa kweli kweli ni yule atakayemwamini Yesu na manabii wengine, na mmoja katika hao manabii wengine ni Muhammad. Kwa hivyo lazima umwamini Yesu. Ndio maana tunakwambia silimu, uanze kumwamini Yesu kama inavyotakikana. Ukisilimu ndio unamwamini Yesu kweli kweli. Lakini ukiwa Mkristo unamwamini Yesu kweli, lakini unamwamini vibaya vibaya. Mara ni Mungu, mara ni mwana wa Mungu. Unaona wewe ni mbaya, sasa unamwamini vibaya. Sasa ile kumwamini kweli kweli ni kumwamini Yesu kuwa ni mtume mtakatifu, tena nabii wa Mungu, tena kuhani wa Mungu.
Ushaisikia hiyo maneno?
Nataka mnisomee pale wamesema tuamini Yesu ni mtume.
Yesu ni mtume na ni nabii. Nikikusomea utasilimu?
Mnisomee kwanza.
Nikikusomea kwanza.
Nitasilimu.
Ati nini?
Ukisoma nitasilimu.
Haya, subirini sasa. Wangapi wanashuhudia tukimtolea mahali inasema Yesu ni nabii na inasema Yesu ni mtume, atampe. Utafanyaje?
Nitasilimu.
Mahali inasema Yesu ni mtume na ni nabii.
Na ni nabii.
Nianze na gani, nabii au mtume?
Yote.
Naanza na nabii.
Sijui utaanza na gani.
Wacha nianze na Yesu kuwa nabii, kisha niende Yesu kuwa na mtume. Ama nianze na Yesu kuwa mtume. Waebrania 3:1. Soma hiyo.
Nataka kwenye Korani.
Oh, mahali Yesu ni nabii na ni mtume. Bas. Waislamu takbir. Kwanza naanza na aya Yesu ni nabii. Qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya. Naanza na hiyo aya, Yesu ni nabii. Qur'ani Suratul Maryam aya yake ya 30.
Sikiza.
Muonyeshe.
Inasema
Ehe. Abu Jahl, hebu Abu Jahl, mpishane na yule atatia baira sasa hivi. Haya, kuja upande huu. Ngoja ngoja, kuja upande huu. Wewe pale. Kuja upande huu. Kuja upande huu tu kidogo. Akuja tu hapa. Sawa, amekuwa huko, akuja huko. Akuja tu upande huu. Nitazungumza na wewe, kuja upande huo. Atatia baira sasa hivi. Oh. Haya. Sasa sikiliza, mtoto Yesu amezaliwa, anaongea, anasemaje?
inasema yule
Sasa huyu ni mtoto Yesu akazungumza, akasemaje?
mtoto akasema,
Yule mtoto Yesu akasema, hakika mimi Yesu
hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
ni mja wa Mwenyezi Mungu,
amenipa kitabu
amenipa kitabu mimi Mungu.
na amenifanya nabii, na amenifanya nabii, na amenifanya nabii.
Ati nini? Ati nini? Mpe. Umeona hiyo andiko
Nimeona ya nabii na mtume iko wapi?
ya mtume? Sasa mpe huyo 3:49 Qur'ani. Anataka mahali Yesu pia ni Allah anasema rasulan ila bani Israil.
Yusufu, tunakuomba unyamaze tafadhali. Hii hapa inasema hivi, na atamfanya
Soma hiyo. Mungu sasa anasema huyu Yesu atamfanya kwa kina nani?
mtume kwa wana wa Israeli.
Na Waisraeli. Mpe. Qur'ani imesema Yesu ni mtume kwa watu gani?
Wana wa Israeli.
Tena yeye mwenyewe anazungumza 61:6. Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum.
Ili sikiza hii hapa
Soma hiyo 61:6. Aya ya pili, Yesu nabii ndani ya Qur'ani.
Brenda, sikia hii hapa inasema hivi, na wakumbushe aliposema Nabii Isa
Muonyeshe. Ehe. Na wakumbushe aliposema Yesu nabii mwana wa Mariamu, akawaambia Wayahudi nini?
bin Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
Enyi wana wa Israeli, mimi Yesu.
mimi ni mtume, ni mtume, ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Ati nini? Ati nini? Ehe, Mwenyezi Mungu kwenu. Mpe. Umeona aya ya pili? Nimeamini. Kwa hivyo uko tayari?
Uko tayari?
Takbir. Wangapi wanamkaribisha Waislamu? Takbir. Watu wamefurahi. Kuja mbele sasa. Chukua kiti, kuja mbele. Mashaallah. Haya, kaa hapo. Ehe, kaa hapo sasa. Waislamu takbir. Huyo ndo mtu amekuja kujifundisha. Amefundishwa na akasema nimeelewa na niko tayari kuwa Muislamu. Na sisi Waislamu ni wajibu wetu tukimfundisha mtu na akakubali kuwa Muislamu, basi tumuonyeshe namna ya kuwa Muislamu na baada ya hapo tuwe na yeye. Sawa sio sawa? Mashaallah. Waxay tiray ma rabo Bible. Aayada Qur'aani si Ciise inuu yahay nabi una yahay rasuul. Tacna saamaha. Anagana waan siinay. Aayadda koowaad waxay ahayd qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya. Aayaddaasi waxay tustay Ciise inuu yahay nabi. Aayadda uu rasuul yahana waa midda uu dhahay waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa bani Israa'iil innii rasuulullahi ilaykum.
Dada yangu, kwa Muislamu ni very simple. Hawa watu wote wanakukaribisha. Wangapi wanamkaribisha? Wangapi wamefurahi? Mashaallah, takbir. Very simple. Onyesha moja ya hii moja hivi, kidole ya shahada hiyo. Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi lai man rahim.
Umeanza kwa jina la Allah. Sema ashhadu an la ilaha.
Ashahadu ala ilaha
Sema ashhadu kwa sauti, ashhadu an la ilaha, an la ilaha illa Allah, illa Allah, wa ashhadu anna
ashahadu ashahadu ala ilaha an la ilaha illallah illa Allah ashahadu anna
Muhammadan rasulullahi.
Muhammadan Rasulullahi.
Sema nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Na nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba
Na nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nimekubali ya kwamba Isa Yesu ni nabii na ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nimekubali ya kwamba Isa Yesu nabii na ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
E Mungu, niongoze katika Uislamu.
E Mungu, niongoze katika Uislamu.
Mashaallah, Waislamu takbir. Sasa ushaitwa Brenda, jina yako ile. Ungependa jina gani ya Kiislamu? Yako majina mengi ya Kiislamu. Ungependa gani? Au tukutajie mifano ya majina ya Kiislamu? Ungependa kuitwa jina gani mzuri ya Kiislamu? Una marafiki Waislamu?
Nao.
Unao eh? Kuna majina ya Kiislamu kama vile Aisha. Ni jina ya Kiislamu, ushawaisikia nafikiri Aisha. Kuna Maryam mama yake Yesu, ni jina ya Kiislamu. Kuna Fatma, jina ya Kiislamu. Amina, jina ya Kiislamu. Khadija, jina ya dada ya Kiislamu. Asia, jina ya Kiislamu. Zubaida, jina ya Kiislamu. Ruwaida, jina ya Kiislamu. Amina, Rayyan, Zuleikha. Gani ingine? Iko mengi. Sumaya, Zainab, Maimuna, Halima. Majina ya Kiislamu ni mengi. Ungependa gani? Umesikia labda ni ya rafiki yako umeipenda tangu zamani, ili tujuane kwa kuitana jina ya Kiislamu gani?
Ayat. Ayat.
Hayat. Hayat. Hiyo sijawahi sikia. Hayat ni jina ya Kiislamu? Hayat. Hayat. Jina nzuri sana. Hayat maana yake life. Umenipata vizuri eh? Hayat, mwenye anaishi, mtu mzuri, mtu wa maana kabisa. Kuanzia leo unaitwa Hayat. Ulikuwa unaitwa Brenda nani?
Brenda Akiru Onanu.
Akiru Onanu.
Onanu.
Sasa unaitwa Hayat Akiru Onanu. Hayat Akiru Onanu. Mashaallah. Nyumbani ni wapi?
Busia.
Busia Waislamu ni wengi. Si ni kweli?
Wako
Wako. Na hata hapa unaishi wapi?
Kawangware.
Kawangware. Bas, karibu katika Uislamu. Haya, waambie wale kule nyuma bye bye.
Bye bye.
Haya, sema Abu Jahal, sema Abu Jahal bye bye.
Bye bye.
Mashaallah. Takbir. Takbir. Haya dada yangu, wewe ni very important. Kuja hapa sasa. Songeni huko. Kala hata gabadha hoosta ka soo gelinaya. Meesha wada bachelor u ii muuqdaaye gadaal u durka. Kaa hapa dada Hayat. Mashaallah.
Alafu kama mwalimu, kuna yule Juma alisilimu jana, anaweza kuja pia aonane.
Juma pia akuje. Juma pia jana amekuwa amesilimu.
Juma kama uko hapa, ingia ndani.
Juma yule tulimuita Juma. Kuna Hayat hapa na kuna Juma alisilimu jana. Nani mwingine yuko tayari kusilimu? Rudini nyuma.
Nani mwingine yuko tayari kusilimu? Ikiwa dada mwanamke tu amekuwa na maamuzi mpaka akaingia katika Uislamu, wewe mwanaume unasubiri nini? Unasubiri nini? Nani mwingine yuko ready kusilimu? Nani mwingine yuko tayari kuwa Muislamu? Hebu Waislamu mkono juu. Haya, chini. Anayetaka kuwa Muislamu, dada yangu, habari yako? Wewe pia ungependa kusilimu? Kuja hapa. Peleka kiti pale, ladies first, wazungu walisema hivyo. Anasema wachana na wanawake, mudili na sisi. Wacha tuchukue wanawake, mkose watu wa kuoa, mbaki huko peke yenu. Ya nini wanaume wanawake kama wanasilimu haki? Wanawake ndo rutuba. Mashaallah. Takbir. Ani laba daqiiqaan rabaa inaan gaalada ku laabto.
Allahu akbar.
Laba shayna waxaan rabaa inaan ii fuliso. Mpe niongee naye. Rafiki yangu, habari yako? Nimewacha hao wengine wote, nimerudi kwako. Hebu niambie, ni nini tukufanyie ndiposa uwe Muislamu? Hata ukituambia tukunulie ndege tutakunulia.
Nataka unifanyie hivi.
Ehe.
Nisomee Quran 33:37 nifafanulie niwe Muislamu.
Nikikufafanulia unakuwa Muislamu.
Nifafanulie.
33 37.
Naam.
Bas. Mama kashen. Suratul Ahzab ayada 37 aqriya hana li ifafahi wa muslimu dahay. Lakin Iblis run miyuu sheegaa? Arha muslimo. Waka.
Mwalimu, hivi akisilimu motoni nani atakwenda?
Ngoja kidogo. Tusipresume. Wewe mpisha Joseph. Mpisha nini? Amesema tusome hiyo aya, tumfafanulie bas asilimu. Haya.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe.
Nawakumbushe ulipomwambia yule ambaye Mwenyezi Mungu amemneemesha kwa kumfikia Uislamu, na wewe ukamneemesha kwa kumpa ungwana, naye ni Bwana Zaid bin Harith.
Ehe. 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 Naye ni Bwana Zaid bin Harith.
Ulipomwambia shikamana na mkeo na umche Mwenyezi Mungu usimwache, na ukaficha katika nafsi yako aliyotaka Mwenyezi Mungu kuyatoa, nayo ni kwa Mwenyezi Mungu amekuamrisha umuoe wewe huyo mkewe atakayemwacha ili iondoke ile itikadi.
Ehe. Naam. Ehe. Ehe. Subiri kidogo.
Fafanua tu
Subiri, achukua, umeniambia nikusomee aya nikufafanulie.
sasa mic ya nini?
Aya, tulia. Zaid bin Harith alimwacha Zainab. Alipomwacha Zainab akaolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sababu na hikma yake ni kuwa watu walianza kuitikadi Zaid ni mtoto wa Muhammad, mpaka wakasema Zaid bin Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa akawa wanaonyeshwa kuwa huyu Zaid si mtoto wa Muhammad, anafaa kuitwa kwa jina la baba yake. Ndiyo maana alipomwacha yule mwanamke akaolewa na Mtume. Sasa sababu yote ni hii. Rudi aya 6. Subiri, umesema nifafanue au unataka kujifafanulia?
Sasa tumesema ufafanuliwe wewe.
Soma aya 6. Soma aya 6. Tulia na kufafanulia na aya. Si umesema nikueleze.
Inasema
Sasa ataki aelezewe? Subiri kidogo, soma hiyo aya.
tulia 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 tulia.
Tulia wewe. Haya, soma hiyo aya 6.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim. Nabii aya 5, waiteni kwa ubini wa baba zao,
Aya 5. Ehe. Waiteni kwa ubini wa baba zao. Tulia. Subiri, kwa maana
maana hao ndio uadilifu mbele ya Mwenyezi Mungu.
sasa uadilifu ni mtoto kuitwa kwa jina ya baba yake, na watu wakawa wanamuita Zaid kwa jina ya Muhammad, wakimfanyia Muhammad ni baba yake, wakati Muhammad sio baba yake. Mungu akaleta hikma sasa. Zaid alipomwacha mke wake Zainab, Mwenyezi Mungu akampatia ilham Mtume, na Mtume akamwoa Zainab, kuonyesha Zaid na Zainab sio mtu na baba yake. Hiyo ndio hikma. So mtoto wa kuadapt sio mtoto wako, anafaa kutajwa kwa jina ya baba yake na ubini ya baba yake. Sasa hiyo ndio ufafanuzi, na kama amekubali kusilimu Ni shahada. Amekataa, sitaki maelezo. Mpe, amesema nifafanue, nimefafanua. Mpatie, sema ashhadu.
Shikamana na mkeo au mche Mungu.
Sema ashhadu.
Ni maneno ya Mungu, ni maneno ya Mungu haya msemayo.
Wewe silimu, silimu. Sema ashhadu.
Shikamana na mkeo ni maneno ya Muhammad ama ya Allah?
Maneno ya Allah anamwambia shikana na mkeo.
Na ile alificha kwa moyo ni gani?
Nani?
Muhammad alificha kwa moyo.
Sasa usumesema nikufafanulie ama ni ubishi?
Mbona alimwambia sio ubishi, unafuata Qurani yako.
Peana maiki. Mpe, peana. Kutoka mwanzo ulikuwa Abu Jahl, wabillahi tawfiq. Kutoka mwanzo ni